Yanga Afrika wakati wako kule walimtafuta mjomba wao na Damaro, wakampata Msukuma
Msukuma. Mtu kutoka Gine, mjomba wake yuko ni Msukuma wa wapi?
Yupo Mwanza.
Mwanza.
Misungwi au
Sasa sijajua ile Mwanza gani.
Sasa sijui ile maeneo gani yale, ila walimpata mjomba wake.
Na wakaenda kumtembelea.
ya Mungu. Haya yananikumbusha ya Damian Kimti.
Naye walimtafutia.
Sio mambo ya kwanza haya.
Eh.
Nchi ina mambo.
Mm.
Damian Kimti alikuwa anatokea wapi?
Burundi ikawa ni shida kama hii. Wakatafutwa si babake mdogo kule Kigoma.
Akapatikana.
Watanzania wanacheza Watanzania kwa mizengwe.
Kwa hiyo ni vitu vya kawaida.
Yaani sio kitu cha kwanza.
Mm.
Sisi unajua kuishi kwingi ni kuona mengi.
Ni kuona mengi. Kwa hiyo Kimti baadaye mwisho wa siku iliishia nini?
Alicheza Simba. Unajua Yanga na Simba ni timu kubwa, yaani lazima tukubali. Na ukigombana na mkubwa, mwisho wa siku wewe mdogo ndio utapata shida.
Mm.
Hawa ni wakubwa wenye
Kwa hiyo Yanga wanafanya marudio kwa.
marudio ilichatokea, nakwambia live Damian Kimti kawa sekeseke hapa. Yanga wenyewe wakubali Kimti sio Mtanzania.
Ah, kumbe Yanga nao walisha kutilia mashaka uraia.
Hawa ni yani Yanga na Simba ni kama mtu na mke mwenzie. Kabisa nakwambia hakuna mwanamke yoyote duniani, ni wachache kama wapo waliojaliwa na Mungu, anaamini mke mwenziwe ni mzuri, hawezi mwanamke yuko
Lakini Yanga hawakushinda mashtaka yao ya
hawakushinda. Sasa na Simba hawa, hata Simba hawezi kushinda kwa Damaro, hawezi.
kwa Damaro. Oh.
Sawa. Kwa hiyo hii ni sumbua sumbua tu, tashtiti tu za
Ni ndio Watanzania tulivyo. Hii toka kwa Kimti
Yanga walifanikiwa kwenda kasi au wakufika huko?
kuna vitu vingine hata kwenda kasi inakuwa kuna ukakasi, kwa sababu kasi ni hela nyingi, sio hela ya mchezo.
Na Simba amesema anaenda kasi kwa vyovyote vile.
Wanaweza kwenda ndio, lakini mwisho wa siku tutapata maamuzi ya kasi, kwa sababu wale hawana ukakasi, wataangalia haki bin haki, kwa sababu hawana interest yoyote na sisi.
Of course.
Kasi wataamua haki bin haki, lakini mwisho wa siku unajikuta umetumia mapesa mengi ambao ungefanyia kitu kingine, ukaweza kumnoka out Yanga ukachukua ubingwa na huyo Damaro akiwemo,
Sawa. Sawa. Na huyo Damaro akiwemo
Kwa hiyo Peter, kwa hiyo ushauri wako Kaduguda ungekuwa una nafasi ya kuwashauri viongozi kwa sasa
ukampiga tu.
wasingeenda kasi. Kaduguda angewashauri asiende kasi.
au
Yaani mimi ninachowashauri, yaani Damaro awemo, Yanga apigwe.
wasiende kasi.
Kwani kasi kuna nini? Kwa sababu huyu dawa yake Yanga ni kumpiga babao.
Yaani hata Damaro akiwepo kwa hata muona hawana thamani.
Awemo yani ndio itakuwa vizuri. Yaani Damaro yumo, ikiwezekana na mzazi wake aje, mjomba wake huyo wa Mwanza aje, alafu Yanga wapigwe na shangazi yake wapigwe wote wamo, ndio hapo Simba tutakuwa tumeonyesha jeuri.
Huyo ana mjomba wake wa Mwanza. Wa Mwanza. Na shangazi yake apigwe. Sasa mpira utakuwa unaenda wapi Kaduguda? Kwa sababu Simba wanachotaka kufuata, wanafuatilia kuangalia usahihi wa uraia wake kisoka. Ndio Simba anachokihoji.
Kikanuni, yes.
Unajua ni hivi, hapa wanazungusha tu maneno. Unajua kuna wakati mtoto akikosea anachapwa, si ndio? Wakati fulani anachapwa, anafokewa, anakemewa, lakini akikosea baba inakuwaje?
Hakuna mtu wa kumchapa.
Mtabaki mnanungunika tu hapa, amekosea TFF. Watu hawataki kuwa wa kweli.
Kwa hiyo watazunguka.
TFF ndio ilitakiwa kuchukua ile ripoti aipeleke FIFA na CAF.
Bana huyu tayari ni ndio.
Huyo tayari ni Mtanzania. Sasa TFF hatujui sababu, labda wamejisahau au kuna mtu alifanya uzembe, hawakupeleka hiyo ripoti.
Ndio.
Lakini huyu tayari serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ilishampa uraia.
Ishamuidhinisha ni raia.
Wewe unaihojiji serikali kupitia kwenye mpira? Ilishampa. Sasa ni formalities za hawa wenye waliokasimiwa madaraka ya kuendesha mpira na kuusimamia, wafanye mchakato wa kuwajulisha CAF na FIFA.
Wafanye mchakato. Na FIFA.
Sasa hawakufanya, baba ndio amekosea, sio mtoto.
Sio mtoto.
Sasa baba kujitia kitanzi.
Haiwezekani.
Haiwezekani. Ila wazazi mnatuonea. Wazazi bwana, eti wewe baba asemwi. Haya bana, haya. Na sisi tunasema bana baba asemwi.
Sasa ukishakuwa una busara, ukimkosea mtoto kuna wakati fulani hata mkila unamwekea nyama nyingi kuliko wale wengine.
Lakini
Kwa hiyo hicho tunakiona kwenye ligi yetu Kaduguda. Maana kuna muda tunaona hawa watu wanawekewa nyama nyingi. Kumbe ni mfumo ambao upo.
Ni ubinadamu najua. Mimi nakwambia kila siku mpita. Ligi ukitoa kwenye maisha
Ni mfumo.
Yeah.
haiwezi kuwa ligi. Kwa sababu inaendeshwa na binadamu. Umenielewa vile? Na ndio maana wanasema mke bora anatoka kwa Mungu, mume bora anatoka kwa Mungu, kwa sababu ndoa inasimamiwa na Mungu.
Sawa. Simba na kibarua leo kule jijini Arusha wanapambana na TRA. Huu mchezo uliota mbawa sana huu.
Of course, yeah.
Leo nimesikia kule kuna wingu tu, mvua haipo. Ni mchezo aina gani?
Utakuwa ni mchezo mgumu. Mchezo Yes.
Inapigwa mbungi leo Simba na TRA.
Itakuwa ni
TRA ndio ilikuwa nani nini Tabora.
Tabora.
Tabora United.
Ah, okay.
Yeah. Utakuwa ni mchezo mgumu sana kwa timu zote mbili kwa sababu TRA United wana kumbukumbu mbaya ya matokeo ambayo wameyapata katika mchezo wao wa mwisho, ambao huo mchezo wa mwisho TRA alicheza na Simba Sports Club, Simba akiwa mwenyeji, na Simba akafanikiwa kushinda magoli 3 dhidi ya TRA United. Kwa hiyo TRA United anaenda katika huo mchezo akiwa na kumbukumbu mbaya katika huo mchezo kwamba mchezo uliopita nilipoteza dhidi ya Simba Sports Club.
Baya.
Lakini Simba anaingia katika huu mchezo dhidi ya TRA kwa sababu angalia yes, jeuri ya ushindi, lakini pia kitu ambacho kinampa wasiwasi sana ni ule uwanja ambao wanaenda kucheza dhidi ya TRA United.
Akiwa na jeuri ya ushindi katika mchezo wa kwanza. Ndio.
Unajua kuna tofauti kati ya hivyo viwanja.
Wanacheza Sheikh Abedi au wanacheza Babati?
Yes.
Nani?
Abedi, Arusha pale mjini.
Si Sheikh Amri Abeid Arusha mjini.
Yes. Yeah.
Ah, sio Babati wala sio Karatu.
Sio Babati. Sio Karatu.
Okay.
Yes, kwa hiyo wana wasiwasi sana na ule uwanja kwa sababu ni viwanja viwili tofauti. Ule uwanja wa Sheikh Amri Abeid pamoja na uwanja wa Jenerali Isamuhyo.
Okay.
Isamuhyo ni rahisi kwa Simba kuweza kupata matokeo kwa sababu ni uwanja mkubwa, lakini pia wachezaji wana enjoy sana kucheza.
Yeah.
Kwa hiyo wako free, wanaweza wakafanya kitu chochote uwanjani.
Ndio.
Ila wanapokuja kwenye huu uwanja wa Sheikh Amri Abeid Arusha pale, lazima ucheze kwa plani zaidi kwa sababu ni uwanja ambao hauruhusu zile soft touch, pasi fupi fupi, sio lazima ucheze kwa mbinu zaidi, haiza mipira mirefu, sio ndio uweze kupata matokeo, ama utumie free kick vizuri, sio?
Yeah. Okay.
Kwa hiyo wana wasiwasi kwa sababu wanaamini inawezekana wachezaji wasitoe ule ubora, lakini pia wanakumbuka kile ambacho kimetokea katika mchezo wa TRA United dhidi ya Yanga. Yanga alienda kucheza katika ule mchezo, katika ule uwanja pale, na akashindwa kuondoka na ushindi, wakatoka sare ya bila kufungana na TRA United.
Ndio.
Kwa hiyo hiyo ndio wasiwasi ambao Simba inazunguka kichwani. Ndio maana ukisikiza mahojiano ambayo amefanya Ahmed Ally kwenye press jana anahojiwa, akasema kwamba wao Simba